Na mtazamaji wa News Update, karibu sana katika mazungumzo ya moja kwa moja hapa na mwenyekiti wa taifa Umoja wa Wazazi Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, ndugu Maganya Abdul Fadhil Rajab ambaye tuko naye hapa katika jiji la Mwanza, na yeye ni mmoja kati ya wajumbe wa mkutano mkuu, sijui kama nitakuwa nimekosea utani, wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, manake anaingia katika vikao vyote vya muhimu akiwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Dr.
Wa kamati kuu.
Samia Suluhu Hassan. Nakukaribisha sana mwenyekiti wa taifa Umoja wa Wazazi Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ndugu Maganya, karibu sana hapa News Update, karibu kwa ajili ya mazungumzo.
Asante sana, nashukuru sana Bwana Mansur.
Kwanza hongereni kwa mkutano mkubwa wa elimu dhidi ya bandari ambao nimeuona mmeufanya siku ya jana hapa jijini Mwanza ukiwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Chongolo. Hongereni sana.
Asante sana, ni jukumu letu, inabidi sasa tuwaelimishe Watanzania, tuambie mbivu ni hizi, mbichi ni zile. Kwa hiyo
Na mtazamaji ambaye unatutazama kupitia News Update, tutakuwa na dakika takriban 15 ambazo tutajikita zaidi katika kuangalia baadhi ya maeneo. Hivi karibuni pia tulishuhudia Chama cha Demokrasia na Maendeleo pia na wao wakizunguka katika baadhi ya mikoa hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda na kusema kuwa kuna baadhi ya maeneo katika mkataba wa bandari ambayo yamekuwa yana changamoto. Lakini vivyo hivyo pia Chama cha Mapinduzi na chenyewe kimekuwa kikizunguka katika baadhi ya maeneo mbalimbali, mikoa takribani 6 ambao wamezunguka, na funga kazi ilikuwa ni katika jiji la Mwanza, katika wilaya ya Ilemela ambako pia mkutano mkubwa wa hadhara umefanyika na kusababisha mkutano mkubwa wa hadhara uliweza kufanyika vizuri na maelfu ya Watanzania takriban watu takriban 32,000 wanazaniwa kuhudhuria katika mkutano huo. Ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, mimi nataka nijue masuala mawili ama matatu kutoka kwako. Kwanza, msimamo wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi katika swala hili la mkataba wa bandari ukoje?
nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza ni jipambanue kwamba mimi ndiye kiongozi mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi na ndiye msemaji mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa hili siwezi kuwa na kauli yangu binafsi kama Jumuiya ya Wazazi. Jumuiya ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninachokifanya, ninafanya echoing, natoa mwangwi ule ambao Chama cha Mapinduzi umeshakisema. Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi 2020 2025 imezungumza habari ya uboreshaji wa bandari. Sasa kama uboreshaji wa bandari na miundombinu ya bandari, si bandari moja tu, nchi nzima za maziwa na bahari. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam ili iweze kuwa na ufanisi. Nitoe tu angalizo na ufafanuzi kwamba bandari ile kama inavyozungumzwa na watu wapotoshaji kwamba imeuzwa, si kweli, haijauzwa na haitauzwa. Kinachofanyika pale ni uboreshaji ili bandari iweze kuwa na ufanisi.
Mwenyekiti, umesema kwenye uboreshaji, hapo hapo tusimame. Bahati nzuri wewe pia ni mfanyabiashara, lakini vile vile umekuwa ukitumikia hapa nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali. Hebu tupe experience ya huko nyuma, hali ilikuwaje? Kulikuwa kuna shida gani hasa katika bandari yetu kubwa ambayo leo tunasema tunakwenda kuiboresha?
Nitoe tu angalizo na ufafanuzi kwamba bandari ile kama inavyozungumzwa na watu wapotoshaji kwamba imeuzwa, si kweli, haijauzwa na haitauzwa. Kinachofanyika pale ni uboreshaji ili bandari iweze kuwa na ufanisi.
Mwenyekiti, umesema kwenye uboreshaji, hapo hapo tusimame. Bahati nzuri wewe pia ni mfanyabiashara, lakini vile vile umekuwa ukitumikia hapa nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali. Hebu tupe experience ya huko nyuma, hali ilikuwaje? Kulikuwa kuna shida gani hasa katika bandari yetu kubwa ambayo leo tunasema tunakwenda kuiboresha?
Bandari hii imekuwa na shida Ufanisi. Mkumbuke hapo nyuma tumekuwa na TICS. Na bahati nzuri jana kwenye mkutano wetu wa Mwanza wa CCM Kirumba alikuwepo ndugu Naziri Karamaki ambaye ni mmoja wa wamiliki wa kampuni ya TICS, na yeye alikiri kwamba kweli waliendesha pale kwa miaka 22, 23, lakini hawakuweza kumeet requirement za ufanisi, na wao sasa wameondoka. Sasa kwa hilo ndilo Chama cha Mapinduzi na serikali yake ikafanya mabadiliko ya kuwatafuta watu wenye uwezo. Na ndio maana hata wengine wapotoshaji wanasema hao DP World wamekujaje? Ufafanuzi unaendelea kutolewa kwamba yako makampuni 7, haikuwa single sourcing kwamba DP World wameletwa, yalikuwa makampuni 7 yalikuja yakashindana na DP World akaibuka kidedea miongoni mwa kampuni 7 hayo. Yalikuwepo ya Kichina, yalikuwepo ya Kifaransa, yalikuwepo mengine kutoka huko Ulaya na hata kampuni nyingine pia kutoka Abu Dhabi kama sikosei, unaona. Kwa hiyo ikashindanishwa, akaibuka huyu DP World. Sasa kilichofanyika pale, whether mkataba au makubaliano, vyote hivyo vipo kwamba watu walikubaliana wakaandikiana kutengeneza framework. Yani ule ni mpango wa namna gani ya kushirikiana kuingia kwenye uwekezaji huo ambao huo mwekezaji atakuja aufanye.
Tusaidie maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza tusaidie kwenye aina ya mkataba huu ambao unaendelea ambao umefanyika, huu wanasema ni makubaliano.
Makubaliano.
Tulitoka kwenye MOU tumekuja kwenye IGA, sasa tunakwenda kwenye mkutano kwenye mkataba ambao tunasema ndio itakuwa ni contract ambayo itatupa muda, itatupa bei wanayotoa. Hili limekaaje? Wengine wanasema mkataba huu ndio mwisho, yani hapa tulipofikia ndio mwisho. Chama cha Mapinduzi mnasema mkataba huu bado kuna makubaliano mengine yanafuata. Hebu tutoe hapo wasiwasi, mwenyekiti.
Mkataba ni kweli kilichotengenezwa ni framework. Sasa kuna hizi zinaitwa commercial business au commercial contracts, hizi ndogo ndogo ambazo sasa zitasema huyu DP World tunakupa labda gati, kwa maana terminal, gati la 3, la 4, la 5, utafanya 1 2 3. Kumbuka DP World pia anakuja na ata present proposals, business proposals, kwamba atafanya nini. Moja, ataweka mtaji gani? Pili, teknolojia ipi?
Okay.
Ataboresha vitu gani? Na biashara atafanyaje? Anatarajia kukusanya kiasi gani kutoka pale? Lakini sasa hapo ndipo sasa serikali itaamua, kama ndo hivi sasa, hapa utatulipa 1 2 3. Negotiation bado zinaendelea.
Okay. Mwenyekiti, tumalize katika eneo hili la bandari. Kwenye jumuiya ya wazazi mnahusika zaidi na masuala ya elimu, malezi, mazingira, afya. Mimi nigusie katika maeneo mawili, elimu pamoja na mazingira. Ukiangalia katika swala la hili ambalo limekuwa likiendelea, tumemwona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Chongolo akiendelea kutoa elimu. Nyinyi kama jumuiya ya wazazi mna mpango gani ambao mmeuweka baada ya hiki ambacho amekifunga, labda na nyinyi muanze sasa kutoa elimu dhidi ya hili la bandari ambalo linaendelea? Hilo la kwanza. Lakini katika eneo la mazingira tumewasikia pia wapinzani wakizungumza kwamba kutakuwa kuna uchukuaji wa ardhi na vitu kama hivyo. Mtafanyaje hapa kuhakikisha jumuiya ya wazazi mnawatoa shaka wananchi na Watanzania ambao wanatufuatilia muda huu hapa kupitia News Update?
Jumuiya ya wazazi ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nasema Umoja wa Wazazi Tanzania, jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu.
Hii iliyokuwa inafanyika ni general, lakini sisi viongozi makada tutaendelea kuisemea habari hizi za bandari. Lakini hili swala linalozungumzwa kwamba ardhi, yeyote anayekuja kuwekeza anawekeza, anakodishwa ardhi, ndiyo sheria inavyosema, sheria yetu. Hakuna raia asiye raia, mtu yeyote asiye raia haruhusiwi kumiliki ardhi ya Tanzania.
Yeah.
Na jana mmemsikia pale CCM Kirumba, waziri wa ardhi mwenye dhamana, mbunge wa Ilemela, alizungumzia hili, na ndivyo sheria ilivyo. Kwa hiyo watu wanaofikiria kwamba ardhi itachukuliwa, hakuna hilo.
Okay.
Yes.
Mimi katika eneo hilo ni kushukuru kwa ufafanuzi wako mzuri. Tumalize na zaidi ya miaka miwili sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yuko madarakani. Tumekuwa tukisikia miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikianzishwa, miradi iliyoachwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini unaona kuna hatua ambazo zinaendelea. Unaitathmini vipi kasi yake ya Mheshimiwa Rais Samia kufikia 2025?
Kasi yake ni kubwa na haijawahi kutokea. Nikupe mfano wa bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme. Mheshimiwa hayati Magufuli aliliacha likiwa asilimia ya chini sana. Tunavyoongea sasa hivi bwawa lile liko zaidi ya asilimia 90. Mradi mwingine ni daraja la Busisi ambalo liliachwa asilimia za chini, sasa hivi iko zaidi ya asilimia 75. Kwa hiyo within span hii mambo yanakwenda by 2025 wala hatuongelei tena habari ya bwawa la Nyerere, hatuongelei tena daraja la Busisi, hatuzungumzie habari za meli hizi zinazojengwa Mwanza na kwingineko. Hii itakuwa imefungwa, kwa sababu fikiria bwawa la Mwalimu Nyerere by mwakani tayari inaanza kufua umeme. Kwa hiyo tusiwe na hofu wala hatutakiwi kuwa na hofu na wasiwasi yoyote kuhusiana na kasi ya Mheshimiwa Rais.
Unafikiri kuna eneo lolote hajaligusa Rais Samia ambalo unatamani nyinyi kama jumuiya ya wazazi labda aliguse kwa namna moja ama nyingine?
Ndugu mtangazaji, halipo. Binafsi sijaliona kwa sababu tukija habari za afya, tukienda kwenye jamii huko, afya, huduma za jamii, afya, elimu, na mambo kadha wa kadha, miundombinu, kasi sisi tunaozunguka huko mikoani, sehemu mbalimbali, tukifanya ziara za kichama za ukaguzi na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, unashangaa everywhere you go, kwenye kata hii kuna shule inajengwa, hapa pana kituo cha afya, pale pana dispensary, hivyo mambo yanakwenda.
Mnamuungaje mkono kama jumuiya kuhakikisha kile anachokifanya na nyinyi mnasema na sisi hiki tunamsaidia Mheshimiwa Rais? Maanake unajua ni kama zawadi hivi. Unaweza kuwa kila siku unapewa zawadi nzuri, zawadi nzuri, lakini na wewe siku moja ukaja hata kama una kitu ukasema na mimi leo acha nimpelekee hiki mtoto wangu.
Tunamuunga mkono kwa sababu mimi kwa mfano ni msaidizi wake.
Ndio.
Kwa hiyo ninapozunguka huko, ninapofanya ziara na viongozi wenzangu wa mikoa na taifa wengine wa wajumbe wa kamati kuu, waneki, wanaangalia kinachofanyika na kusimamia ile inaitwa thamani ya pesa, value for money. Hapa zimeletwa shilingi kadhaa, je, ndizo zimefanya hiki? Je, kazi iliyofanyika ina ubora? Vitu vya namna hiyo.
Okay. Sasa tumeona mnamsemea Mheshimiwa Rais, amejenga mashule, amejenga mahospitali. Hiyo ni serikali. Nyinyi jumuiya.
Sisi tunakuja na miradi, tuna miradi, tunazo shule, Mimi kwa upande wangu, jumuiya yangu ya wazazi tunakuja na miradi mbalimbali, hospitali, viwanda, ufugaji, mashamba, you see.
Okay.
Kwa hiyo tunakwenda na tunajenga uchumi wa jumuiya na chama. Ndio mtizamo wa kiongozi wetu, na ametuhamasisha, ametupa shime kwamba bwana, hakikisheni mna kijenga chama, chama kiwe na misuli ya kiuchumi na muwe na vyanzo mbalimbali vya kiuchumi, na anatamani vitu vikubwa na sio miradi midogo midogo.
Tuliwasikia Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT, wao wanasema 225 hawana mgombea mwingine. Tukawasikia pia baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanasema wao ukitaka labda 25 ukaombe kopi ya Mheshimiwa Rais Samia utoe na wewe ndio ugombee. Nyinyi Jumuiya ya Wazazi,
Hatuna mgombea mwingine.
unafikiri Rais Samia 225 anaweza akapita kwa asilimia ngapi?
Zikipungua sana 98, zikipungua sana zitakuwa asilimia 98, zikipungua sana.
Kwa ajili ya nini upekee wake ambao umeuona ambao unaweza kumfikisha kwa asilimia 98?
Ametenda na anaendelea kutenda.
Okay.
Yes.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi wa Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Fadhili Maganya, nakushukuru sana na nakutakia majukumu mema. Najua muda wetu sio rafiki, lakini karibu tena Mwanza kwa ajili ya mahojiano zaidi siku nyingine tena. Karibu tena.
Asante sana, nashukuru sana.
Labda cha mwisho kwako kwa Watanzania na wanajumuiya wenzako ambao wanakusikiliza.
Wana CCM wenzangu, viongozi wenzangu, tumsemee Mheshimiwa Rais kwa mazuri anayofanya, tumtie moyo. Lakini la mwisho ni waambie Watanzania wa relax. Serikali yao ya Chama cha Mapinduzi imechukua kila zingatio kuhakikisha kwamba mkataba huu ulioingiwa na mingine midogo midogo inaenda kuingiwa itakuwa kwa ajili ya maslahi yao ya Watanzania na mustakabali mzima wa nchi yetu na si vinginevyo.
Sawa mwenyekiti, mimi nikushukuru. Na mtazamaji wa News Update, tulikuwa na mwenyekiti wa taifa Umoja wa Wazazi Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, ndugu Maganya Abdul Fadhil Rajab, ambaye tulikuwa tukizungumza naye hapa moja kwa moja kutokea hapa jijini Mwanza, Tanzania. Hii ni News Update na mimi ni Mansuri Jumanne, nikutakie majukumu mema. Bye bye.